Liliacha lindo, shetani ameliharibu, shetani amelipia.
Namuona mwanaume Yesu yuko hapa, yuko hapa. Geukeni mumuone, huyu hapa Yesu.
Ripo rekebase riboseke rekekabobo rekeseke rekebo ririzi.
Jamani, geukeni mumuone, huyu hapa mwanaume, huyu hapa namuona, huyu hapa namuona, huyu hapa namuona. Namuona Yesu, namuona Yesu ameweka mguu wake wa kulia kwenye nchi kavu, ameweka mguu wa kushoto baharini, kwenye bahari ya Hindi amezuia.
Yes, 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 Bwana. Yes, Bwana. Yes, yes, Bwana. Yes, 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 Bwana.
Anasema kama mkiendelea kulia, kama mkiendelea kuomba, ninamuona huyu hapa.
Tulikuwa mbali, tulikuwa mbali, tulikuwa mbali, tulikuwa mbali, tulikuwa mbali, tulikuwa mbali.
Oh, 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 oh. Namuona Yesu, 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 Yesu.
Warejeshe tena, warejeshe tena. Roho Mtakatifu, watu wako wapeleke kwa Yesu, wapeleke kwa Yesu, wapeleke kwa Yesu tena, wapeleke kwa Yesu tena.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Mwanaume, mwanaume, mwanaume Yesu, mwanaume Yesu. Huyu hapa jamani, huyu hapa, huyu hapa Yesu.
Wamekubali kurudi, wamekubali kurudi.
Tunasujudu, tunasujudu, tunakuinamia, tunasujudu, tunasujudu, tunakuinamia, tunasujudu, tunakuinamia. Naona nguvu zake, naona mamlaka yake, naona uwezo wake. Yes, yes Lord.
Yesu alisema hivi, hii ndiyo damu yangu ya agano. Agano ni mapatano kati ya Yesu na kanisa. Agano ni mapatano kati ya Yesu na watumishi. Agano ni mapatano ya Mungu pamoja na nchi ya Tanzania. Agano. Kwa nini halituongozi hili agano? Maanake kuna mahali tumeondoka. Kwa hiyo tunapoanza kuomba lazima tunarudi kwenye agano. Tunamwambia hivi, Mungu, ni kweli kabisa uovu tuliotenda hauwezi ukaelezeka tukakushawishi kwa lugha, kwa sababu Samueli ana uwezo wa kuomba hayupo, na Musa naye ana uwezo wa kukushawishi mpaka ukawasamehe Waisraeli naye hayupo. Kwa hiyo sisi tunaomba tukubaliwe kwenye agano. Ndani ya agano ndiko kuna sauti ya Mungu. Ndani ya hiyo agano ndiko kuna njia zake. Ndani ya agano ndiko kuna majawabu yote. Ndani ya agano. Jambo la pili, watu wameondoka mlimani, kwenye mlima wake, mlima mtakatifu. Mlima mtakatifu maana yake nini? Hebu tusome Kutoka sura ya 3 na kupitisha pisha tu, halafu kwa kuwa tuko watu wawili, kwa usemi wangu Mungu amenipa nafasi hii ni kuonyesha maeneo haya. Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 12, Biblia inasema hivi. Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 12, Biblia inasema, akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Sasa unisikilize, nini maana ya mlima? Mlima, anaposema mlima wangu mtakatifu, tangu siku Adamu alipoondoka chini ya mamlaka ya Mungu, aliondoka kutembea kwa sauti ya Mungu. Tunaenda sawa sawa? Tangu siku ile Musa anawatoa wana wa Israeli, ndipo ilipokuwa siku ya kwanza tangu uasi uingie Eden, Mungu kuanza kutembea na watu kigurupu.
na kuisikia sauti yake. Ngoja nirudie. Ndipo tangu siku hiyo neno lilishuka kutoka pale mlima Sinai likaanza kuwaongoza Waisraeli mpaka kufika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wakati anamwambia Musa mtamwabudu Mungu katika mlima huu, maana yake hapa ndipo nitakaposhuka kusema na mkutano huu. Maana yake neno langu litashuka kuanzia hapa. Kwa hiyo walichokuwa wanaambiwa mtamwabudu Mungu katika mlima huu, maana yake mtakuja kupokea neno langu la kuwaongoza katika mlima huu. Kwa hiyo walichokuwa wanaonyeshwa ni neno walilolipokea kutoka kwenye ule mlima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, cheki Yesu alichokuja kukisema kwenye Yohana 17. Kwenye Yohana 17 tupasome tu haraka haraka. Kwenye Yohana 17, ndani yangu nasikia moto. Tukamlilie Mungu tukimsemesha kwenye mambo haya matatu haya, tukiwa na nia moja, nia yetu ikiungana, Kigamboni ataitikisa na Dar es Salaam ataitikisa, na nchi itajua kwamba Mungu ameingia mjini. Angalia Yohana 17, ukisoma ule mstari wa kwanza ni maelezo ya Yesu, lakini ujumbe uko kwenye mstari wa 6 ambao nitakusomea. Ule mstari wa 6 unasema hivi: jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Mstari wa 7, sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, wakayapokea wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Sasa unisikilize vizuri. Tuseme katika nchi hii sasa hivi, tusisemee tu ulimwenguni, tusemee hapa tulipo sisi kwenye nchi yetu ambako tumepewa nafasi ya kuomba. Tunaenda sawa sawa? Kila kona neno linahubiriwa, si ndio? Lakini cheki, kadiri lile neno linalohubiriwa ndipo uovu unazidi kupanda. Tunaenda sawa sawa? Kwa mujibu wa Yesu anasema hivi, neno ulilonipa walilipokea wakasadiki kwamba hakika ni la Mungu. Tunaenda sawa sawa? Neno linalohubiriwa kwa sasa, nchi na watu hawasadiki, ndipo wanazidi kulitenda dhambi hilo neno wanalolisikia. Maana yake neno limeachwa. Ule wakati wa Amosi aliyousema kitabu cha Amosi 8 ule mstari wa 11, nitaleta njaa katika nchi, njaa ya kutokulisikia neno langu. Watu kiu ya kusikia inakuja ndani, halafu hawasikizishwi yale maneno ya kuondoa ile kiu. Ile kiu inaposhindwa, cheki, mtu anayesikia kiu ya kuvuta bangi, si ndio? Asiposaidiwa ataenda akavuta bangi. Biblia inasema hivi katika Zekaria ile sura ya 12, Ile sura ya 10 Biblia inasema hivi, siku zinakuja Mungu atachochea unajisi katika nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu, si ndio? Atachochea unajisi. Atauchocheaje? Nisikilize, mtu anapokoswa kupata kile ambacho ndani yake kimeingia, hicho kitu ambacho kimemsukuma kwenda kupata kitu fulani alichokuwa anakitaka, akikikosa, hicho ambacho kilikuwa kimeinuka kinaenda kinazaa uovu. Angalia, mtu akisikia njaa, ile njaa lazima imsukume kwenye chakula, si ndio? Akikosa chakula huwa na uhakika anaenda kuiba. Watu wanaposikia kiu ya neno linapokosekana, cheki uovu unaoanza kuzaliwa juu ya nchi, ndio unauona huu. Kwa nini? Neno limepotea. Sasa tunaombaje kurudi kwenye hilo neno? Majibu yako hapa hapa, uendelee tu kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlima ule ambapo watu walilipokea lile neno, maana yake lile neno, zile amri wameziacha. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, madhabahu ya Mungu imetelekezwa. Madhabahu ya Mungu imeachwa. Madhabahu yake kwa nje inakuwa ni madhabahu, ndani haitoi solution kwa mtu anaiendea hiyo madhabahu katika roho. Ngoja nikuonyeshe haya maeneo. Isaya 56. Isaya 56 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Isaya 56. Isaya 56 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu ukaribu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya, na wanadamu wayashikaye saa azishikaye sabato asizivunje. Auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote, wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake. Wala towashi asiseme mimi ni mti mkavu. Kwa maana Bwana awaambia hivi matowashi wanaozishika sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu. Angalia alipoanzia, anaonyesha agano. Ule mstari wa 5 anasema, nitawapa hao nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko kuwa na wana na binti. Nitawapa jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali. Cheki hayo maelezo ya Mungu. Angalia alivyoonyesha. Ameonyesha hivi, kama agano langu watalishika. Cheki ahadi zilizoahidiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia? Ule mstari wa 4 amesema hivi, anasema hivi, kwa maana Bwana awaambie hivi matowashi wanaozishika sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu. Angalia ule mstari wa 5 anachoanza kukaidi kwa wale waliolishika lile agano. Jambo la kwanza, ule mstari wa 5 anasema hivi, nitawapa hawa nyumbani mwangu nini, na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema.
Hizo ni ahadi zake kwa watu walioshika nini? Agano. Anaendelea kusema ule mstari wa 6, anasema hivi, na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila ashikae sabato asizivunje na kulishika sana agano langu. Akalirudia mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 7, angalia anavyosema, nitawaleta hao. Wapi? Wale walioko ndani ya hilo agano. Nitawaleta hao. Kwa nini asiseme nitamleta kila mtu? Hao walioshika sana agano langu, nitawaleta hao. Kwa nini atawaleta? Angalia atakapowaleta nini atawapa. Ule mstari wa 7 unasema hivi, nitawaleta hao nao hata mlima wangu, maana yake kwenye neno lake. Tunaenda sawa sawa? Maana yake nitakapowaleta walioko ndani ya hilo agano, nitawasikizisha neno langu. Neno lake ni sauti yake. Neno lake ni yeye mwenyewe. Neno lake ndio lililoumba kila kitu. Neno. Kwa hiyo neno haliji kama agano halijasimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huku juu angeanzia nitawaleta katika mlima wangu, halafu walishike agano langu. Angeanzia kusema namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tumalizie mstari wa 7. Anasema hivi, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Cheki. Kwenye hiki kitabu cha Isaya mambo matatu yamezungumzwa: agano, mlima na madhabahu. Ili wafurahishwe kwenye nyumba yake, nitawaleta hao. Lengo hawaji kumtumikia, anakuja kuwafurahisha kwenye nyumba yake. Angalia watu walivyokata tamaa kwa wakati huu, hawataki tena kusikia jina la Yesu linatajwa. Nini kimetokea? Ikiwa maabudu yanaendelea duniani kote na jina lake linatajwa usiku na mchana, na sisi tumekusanyika kulitaja jina lake, lakini angalia, unaweza ukatoka hapa ukajuta kuwepo hapa. Kwa nini hatufurahii katika nyumba yake? Maana yake madhabahu. Cheki alivyosema, nitawaleta hao, dhabihu zao na makafara yao yatakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Mambo matatu: agano, neno, madhabahu. Cheki, ukiomba nje na agano utakosa majawabu. Ukiomba bila neno hakuna utakachosikiwa. Ukiomba nje na madhabahu hayupo atakayekutazama. Lazima uweko ndani ya hayo mambo matatu. Nini tutamshawishi Mungu ili aseme hivi, kwa kilio hiki kilicholingana kutokea Kigamboni usiku huu, nini kimetokea? Kwa sababu tutakapoanza kulia, hatasikia kilio chetu, atasikia agano linalia juu yake, linamwambia saa ya injili ya uamsho Tanzania ili dunia kuokolewa imefika. Ili aje kwenye hilo agano, halafu atafute wahusika ndani ya hilo agano. Akija uwe na uhakika akukute uko karibu, ili akwambie hakuna mtu awezaye kuja kwangu pasipo kuvutwa na Baba yangu. Akikuvuta, anakuvuta kwenye agano.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendaje? Au tutapiga kelele tu halafu tutimize wajibu tumeomba? Halafu baada ya kumaliza kuzunguka na kusema sasa mtasema lakini waliinuka wakina Tengwa na wakina Malendeja mpaka wakasema na miti. Ina maana Mungu alikuwa hawasikii. Hawa jamaa walikuwa wanaigiza ama mpaka nchi imepigwa. Kumbe watu wamekataa kuja kwenye agano. Mimi nataka sahihi tuingie kwenye agano. Nakwambia hivi, sanduku la Bwana tunalo, lakini ni nani atakayewahi kuja kulishika hilo sanduku? Maana ndani yake kuna amri za Bwana, kuna sheria zake, kuna maongozi yake. Lile kopo lenye ile mana, maana yake neno liko ndani ya hilo sanduku. Ndio maana hatulali. Na sisi tulichomwambia tu Mungu, tukamwambia tu Mungu tusaidie, utuondolee usingizi. Tuko tayari kupeleka hili sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni juu yako. Wana wa Israeli walipoomba lileteni sanduku, lililetwa. Lakini waliliacha likaenda na Wafilisti. Sijui ndani yako. Mambo matatu. Mtumishi Tengwa anakuja, atakuonyesha hayo mambo matatu. Tunatembeaje? Tunaombaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tuko wawili. Ningekuwa peke yangu ningejieleza tu vya kutosha, si ndio? Maana yake Mungu amesema hivi, wapelekeeni watu wangu mambo matatu. Wapelekeeni walishike agano, walishike na neno, walishike na ile madhabahu. Watu wanaenda kuabudu, lakini madhabahu wanaoitolea sadaka ni ya kuzimu. Kama shetani amelitweza nguvu kanisa, ujue amesimamisha madhabahu katika roho. Watumishi, wachungaji na maaskofu na watu wao wanazitegemea. Angalia, wakitoa sadaka zinawafunga. Angalia, au soma tena hichi kitabu cha Isaya 56. Nitawafurahisha. Cheki, wanapoenda kufurahisha TB inatokea. Amesema hivi, nitawaleta kwenye hiyo madhabahu niwafurahishe. Ghafla kisukari kinainuka. Manake madhabahu. Mungu, kwa sehemu yangu umenipa, kwa msingi huu umenisaidia. Nimesema kila ambacho wewe ulitaka wasikie. Yamkini ulitaka wasikie namna hii, lakini ndani yako na ndani yetu hujapungua, na mtumishi wako anakuja. Wape masikio ya kusikia na moyo wenye ufahamu wenye kupokea, ili wakapate kuelewa watu wako hawa waliotoka katika majumba yao wakasema tunataka kusikia kwa Bwana. Mungu, nawe hujarara wala hujajizuia kutusikizisha. Mtumishi wako anaposimama, ndani yake umeweka chakula chenye kushibisha watu hawa, na ndiye atakayetuongoza kuomba kwa namna ambavyo wewe umemwekea maneno ya leo, ili watu hawa wapate kukufikia ulipo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru e Bwana, kwa sababu bado uko katika madhabahu hii tuliyokaribishwa na wewe unatusimamia. Katika jina la Yesu Kristo, mtumishi karibu.
Ufunuo sura ya 11. Baada ya hapa tutakwenda kuomba.
Mstari wa kwanza anasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Mstari wa pili anasema, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Inuka ukalipime hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo matatu, mtumishi wa Mungu barikiwe na Bwana Malendeja kwa kuweka msingi mzuri. Haya mambo matatu haina maana kama tutasikia na kama tumesikia halafu tukarudi kwenye mifumo yetu ambayo imetufikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ibada zinazofanyika leo kwenye makusanyiko ya majengo kama hapa tulipo ni ibada za wana wa Israeli kutaka kisasi, ibada za visasi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada za visasi. Wana wa Israeli, ile Waamuzi sura ya 20 inaonyesha wameenda kanisani, inaonyesha wameenda Betheli, mahali ambapo pamehisiwa kuwa kuna madhabahu ya Mungu, lakini pale walipofika hawana lengo la kuabudu, wana lengo la kutafuta visasi ili wapigane na Benjamin. Mungu alipoona nia yao, wameliacha madhabahu, wameliacha agano na neno wamelitelekeza, akasema haina shida. Mungu akamchukua Benjamini wanayempiga kila siku, wanataka kumvunja, wanasema vunja, tunakata, tunabomoa, tunaharibu, halafu kisha tunachukua damu ya Yesu, tunafanyaje? Damu ya Yesu wanachukua kwenye birika, wananyunyiza, wanamwaga. Mungu akasema haina shida, kwa kuwa mmekuja kulipiza kisasi. Mungu akamchukua Benjamin akamficha. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawanielewi. Katikati ya ibada, Mungu alipoona wamekwenda watu ili kufanya visasi, Mungu akamchukua Benjamin akamficha. Kwa hiyo alipomficha akasema, Benjamin kaa nyuma yangu. Benjamin alipokaa nyuma ya Mungu, Israeli akapambana na Mungu. Nani alipigwa? Israeli. Grupu la kwanza la watu 22,000 aliyelipiga sio Benjamin, ni Mungu ndiye alipiga. Grupu la pili 18,000 likapigwa. Ndio leo. Angalia, ukienda mstari wa 26 katika hicho kitabu cha Waamuzi, ukienda mpaka 28, ndipo hao wana wa Israeli wakaenda wakaketi hapo mbele za Bwana. Na ule mstari wa 18 sura hiyo hiyo ya 20, walienda Betheli kuuliza mbele za Bwana, lakini Bwana ndiye aliyewajibu, kweeni, Yuda atatangulia. Waliuliza nani atakwea? Akawaambia Yuda. Mara ya pili walipokufa watu 22,000, walipoenda mara ya pili wakasema, Mungu ni kwe tena kupigana na Benjamin? Mungu akasema kweni. Wakaenda wakapigwa tena 18,000, wakawa 40,000. Unajua ni kitu gani? Ufasaha wa mambo katika mtazamo wa picha tulioizoea. Wale jamaa walikuwa kwamba Mungu huwa anasema kutokea mbinguni, wakasahau Mungu aliweka utaratibu ndani ya sanduku, na Eleazari na Finehasi mwana wa Eleazari alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku, lakini wakati anasimama Finehasi hapakuwa na mtu nyuma yake. Na ile madhabahu aliyoijenga Yakobo Katika Mwanzo 35 ambapo Mungu alimwambia inuka uende Betheli ukamfanyie Bwana Mungu wako madhabahu huko. Ile madhabahu ilikuwa imeshachakaa, ilikuwa kwenye vichaka, imeachwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tunafika pale tunakuja, mimi sikuelewa kama ni hapa. Nikajua huu ni mkesha mwingine, kuna ibada nyingine inaendelea hapa. Nikajua labda ni nyuma ya hili jengo ndiko utakuta watu wamepiga magoti wanaomboleza au wanagalagala chini. Nikakuta watu wanaimba nyimbo na kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikatekewa. Kwani wanaposikia kwamba walipotangaziwa tunawataka hao watumishi wawepo. Okay. Wa nini? Kwa sababu lazima una watu unawataka, umewasikia kwenye clip ya Tengwa TV, umewasikia kwenye vyombo vya habari. Watu wanielewe. Hawajui ninachosema. Wakati Yona anaingia alikuta kuna ibada zinaendelea za miungu pale ndani. Lakini ni mfalme wa Ninawi peke yake ndiye aliyefunuliwa. Hapa tunatakiwa tulie. Akazuia ibada zote za magitaa pembeni, playback CD za waimbaji pembeni. Hapa ni kulia bila staili. Haiwezekani usikie huko ofisini kwako na unafanya kazi kwenye kompyuta, kwenye ofisi yako, kuna vitu bado hujavisevu, alafu unapigiwa simu, mtoto wako yule binti umpendaye amegongwa gari pale pale Mwembe Chai, amekufa, amepasua kichwa. Sisi kama hiyo kazi utaisevu, utasema haina shida, amegongwa gari amekufa, ngoja ni save kwanza hii kazi. Utaisevu. Kama ni simu utairusha, kama una kalamu utairusha, kama laptop utaitelekeza bila kujua umesave kazi hujasave. Kama wengine wakiwa ofisini wao wanavua viatu, wanavaa malapa. Hata malapa hatachukua, hata mlango wa kutokea nje hata ujua, ataenda chooni. Anajua ndio mlango wa kutokea nje ya jengo. Kisa nini? Ataweka mikono kichwani, hata ajui ameweka mikono kichwani au hajaweka. Atalia kilio ambacho sio cha kufundishwa. Unamtaka Tengwa wa nini? Unamtaka Malendeja wa kazi gani? Labda Malendeja, ila mimi wito wangu ni mgumu. Mimi wangu ni mgumu. Mimi nishakataa kuja kwa namna hii, nishakataa. Nimwambia Mungu mimi naenda milimani, labda Malendeja. Mimi naenda polini. Kwa nini? Wanadamu hawamtaki Mungu, wanataka staili zao. Kama umesikia nchi inakwenda kuangamizwa, kama umesikia Bwana amekasirika nchi na mataifa, marais asilimia 99.995 hawampi Mungu nafasi ya kwanza kwenye utawala wao. Mungu amechukia juu ya viti vyao vya enzi. Ameahidi kuipiga dunia kwa vipigo vya ajabu. Mungu ameahidi kuipiga Tanzania kwa sababu ushoga, watoto wetu wadogo wanabakwa. Sisi sio wa kike, wa kiume. Tena wanabakiwa wapi? Bafuni, chooni na walimu wao. Unampeleka mtoto boarding, mwalimu anamfuata, amsimamizi, matroni wa watoto wanaume au sijui wanaitwaje majina wale wanaume na wanawake, patron na matron. Anamwambia njoo nikufundishe masomo ya ziada. Anamuingiza bafuni, mtoto wako wa darasa la 3 anaingizwa bafuni, alafu anafanywa ulawiti. Kuna tumeenda Iringa vijijini, tumetembea, kuna shule ziko kilomita 40 kutoka makazi ya watu vijijini. Tuko na malendeja na vijana wetu, tunaulizana hawa watoto usiku saa 1 wako barabarani wanaomba kwenye malori, na madereva wana miaka 2 hawajakutana na wake zao. Ni malaya kweli hawa watoto, si ndio wanaobakwa hawa? Roho ya ushoga iko ndani ya Tanzania.
unaimba na magitaa, vijana wamejipanga hapa, labda kama sio mimi Tengwa, sio mimi. Haiwezekani. Nilitegemea tunapigiwa simu, oh, watumishi mkoani, watu wamegalagala, Bwana amesema roho ya kinabii inatembea. Huyu anasema rekeseke indarababasaka, Bwana amesema ikiwa tutalia tutalingana, atatusamehe. Yule anasema endeleeni kuomba, endeleeni kulia. Yule anasema Mungu samehe, Mungu samehe. Yule binti anagalagala anatoa unabii. Yule kijana anasema hatutoki hapa mpaka Bwana ameteremka. I wonder, I wonder. Nashangaa, nimefika nikakuta watu, nikasema mbona wanafanana ni ile wana wa Israeli. Wakaenda wakiwa na bunduki zao na mikuki yao, wanajifanya wataalamu wa silaha sana. Wakafika Betheli, hawajui sanduku liko wapi. Wakasimama, Bwana, nani atakayetangulia kwenda mbele yetu? Wastaarabu wajanja wajanja. Unafikiri Mungu ni ujanja ujanja, ustaarabu ustaarabu wako? Hakuna hicho kitu, umepoteza. Bomoa mifumo yako, ubadilishe mifumo yako. Angalia, tunapoenda, tunaposema sanduku la agano, agano linataka nini? Agano linataka 31 31 Yeremia, nitatia sheria zangu ndani yao, kati yao nitatembea, hawatafundishana mjue Bwana, watanijua wote, tangu aliye mkubwa hata mdogo mwao. Nitaziandika sheria zangu kwenye vibao vya mioyo yao. Alafu itakuwaje? Nani aliyemfundisha Esther kwenda kinyume cha sheria? Nani aliyemfundisha Esther? Au Esther alisoma gombo la chuo la Torati ya nani ili afate kukoti kwamba kulikuwa na nabii mmoja alienda kinyume cha sheria mbele ya mfalme, na mimi leo naenda kinyume cha sheria? Ni nani? Niambie. Ni Esther pekee ndiye alianzisha utaratibu wa kipekee kulingana na Roho alivyomfundisha ndani yake. Hapakuwa na mchungaji wala kuhani aliyemfundisha Esther aende kinyume cha sheria. Esther ndiye aliyetoa utaratibu wa Mungu ndani yake. Akasema, kamwambieni Mordekai na mimi na mabinti zangu na wajakazi wangu, alafu nitasimama kinyume cha sheria kwa mfalme mpaka ghadhabu juu ya Wayahudi iondoke. Tutaiondoaje roho ya ushoga inayotembea namna hii? Mungu akaniambia dhambi zilizo katika nchi ya Tanzania zinazidi Sodoma na Gomora. Watanzania wanapenda pesa, vijana hawataki kazi, wazungu wanakuja wamewanunua, wamewanunua, wote wamenunuliwa. Nikamwambia, si nilikuwa Iringa, niko wapi? Dodoma. Nikamwambia mabinti, mnataka kuolewa? Eti pastor, yaani mimi natangaza kilio cha maombi ya kitaifa, alafu unanipigia simu niombee nipate mchumba. Umefeli. Mchumba unayemwomba kwa Mungu ameolewa na mzungu. Bodaboda ndiye mume wa dereva bajaji. Unasemaje? Taifa liko wapi? Nionyeshe taifa la Mungu. Taifa la Tanzania liko wapi? Nasema hivi, bodaboda anayeendesha Sinza kijiweni, bodaboda pikipiki, ni kijana ndiye mume wa ushoga wa dereva bajaji anayepaki Ubungo maziwa. Wewe ndiye unayeomba ili awe mume wako. Itapatikana wapi? Sasa Mungu anamwambia Yohana, inuka ukapime, ukapime sawa sawa na Isaya 56 tuliposoma pale. Ukapime nini? Nataka kulipima lile neno langu kama liko ndani yao. Nataka kupima madhabahu na hekalu. Inuka ukalipime hekalu la Mungu. Hekalu ni wewe, mwili wako. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo hekalu linapimwa ili Mungu aone limepungua au halijapungua. Na madhabahu, kinachopimwa cha pili ni madhabahu. Sasa madhabahu iko wapi? Hii iko wapi? Hii speaker. Nani madhabahu? Au kwenye majengo yetu? Madhabahu ni moyo wako. Moyo ndio Mungu anateremka na shuka ndani yako. Ndio wewe unakuwa madhabahu ya Mungu, unakuwa hekalu la Mungu. Unanielewa? Halafu Roho Mtakatifu ndiye sanduku la agano.
Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako, anashuka akiwa na zile amri za Mungu, sio 10 tena, 2. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako, na jirani yako kama nafsi yako. Basi halafu huyo Roho atawatia kwenye kweli yote. Asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo sio wangu. Kwa hiyo leo Yesu hana kanisa, maana kanisa halina roho wa kwake, halina roho. Kwa hiyo Mungu anapotafuta dhamana ya kanisa ili asipige dunia, anakuta kanisa lina mizimu. Yaani maana yake moyo wa mtu una mzimu. Sio, unanielewa ninachosema? Unaendeshwa na fikra. Anasema ukapime na hao waabuduo humo. Wanaoabudu ni wakina nani? Wanaoabuduo humo, waabuduo humo ni Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo na kupatiliza maasi yote utii wenu utakapotimia. Maasi hayapatilizwi. Ule mstari wa 5 na 6 Wakorintho wa pili sura ya 10 anasema ile sura ya 10 mstari ule wa 3 ule wa 6 inasema hivi, na kupatiliza maasi yote utii wenu utakapotimia. Kwa hiyo utii si swala la kupokea pokea utii au ombea utii au ombea upendo. Upendo hauombewi wala utii hauombewi. Utii unajifunza, upendo unajitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui unachosema. Utii hauombewi. Huwezi kufunga na kuomba unaombea wazee wa kanisa watii au mashemasi wamtii askofu au mchungaji. No, hawatii. Utii unajifunza sawa sawa na ile Waebrania. Yesu akajifunza kutii, akajifunza. Halafu unasemaje? Sasa tunaporudi kwenye dhana ya matengenezo ya kanisa, tunaondoa itikadi na jeuri zetu za kujinadi. Jeuri zetu tunazikataa, jeuri zetu tunapiga chini mifuko yetu, ule ubwenyenye. Sisi sio mabwenyenye, tunapiga chini mifumo. Sisi ni watumwa, watumwa tu, watumwa kabisa. Tena kama mimi ni mtumwa tu. Mimi si chochote zaidi ya Yesu ndani yangu. Basi hivyo ndivyo dunia inatakiwa ijue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukienda kwa mifumo kama ya wana wa Israeli, wakati Mungu anawasubiri kwenye sanduku, wao wanajinadi, nani atakayekuwa ya kwanza? Kwa utaratibu wao, kwa mifumo yao, mpangilio yao, akasema subirini watu walio na haki. Suria wa mmoja Mwisraeli alibakwa, mke wake alibakwa mpaka akafa. Waisraeli wakainuka kwa kisasi. Mungu akasema nitawafundisha kulijua sanduku langu liko wapi, na nani kuhani, na nani, na agano langu liko wapi, na neno langu liko kwa nani, mtajua. Akawapambanisha. Ndipo Finehasi akajulikana yuko pale katikati. Sasa angalia, ukisoma mstari ule wa 26 mpaka wa 28, angalia wale jamaa wakati wanaomba mara ya kwanza walikuwa na sadaka zao mifukoni. Hawakujua kama Mungu anataka sadaka. Walikuwa na ng'ombe zinawazunguka, hawakujua kama Mungu anataka ng'ombe. Mungu akasema subiri, nitawafundisha tu. Nitawafundisha. Kila swali alilouliza Ibrahimu kabla Mungu hajamjibu na sadaka yake. Wana wa Israeli wakaenda kuuliza, hawana sadaka. Kwa sababu hawajui sanduku linataka nini. Hawajui. Walipofika pale, Biblia inasema wakaketi wakalia tangu asubuhi mpaka jioni. Maandiko yanasema ndipo, sijui nani aliwafundisha, mimi hata sijui nani aliwafundisha. Ndipo wakatoa dhabihu zao, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Hiyo hiyo Waamuzi 20. Walitoa kwenye nini? Juu ya sanduku la agano. Mbona mara kwanza hawakuwa na hiyo akili? Hawakuelewa. Hii sio fashion show. Mwambie jirani yako, hii sio fashion show. Huu sio mkesha fashion show. Hapa tumekuja kugaragara, tumekuja kulia bila staili. Nimesahau kutupa kwenye magrupu leo, kutupia. Kuna clip moja Mama moja amenipigia simu alfajiri, ananiambia alichoonyeshwa na Mungu. Wakati mimi natangaza habari hizi, tuko na Malendeja mtumishi, kama Mungu anaonyesha kila mmoja kwa namna yake. Nikawa naomba Mungu, mbona hawa watu hawatetemeki? Nimeenda kuita vyombo vya habari pale, tumekaa pale hapo Sinza Dar es Salaam kwenye hoteli moja hapo, nikaita vyombo vya habari vyote, tumelipa gharama milioni 2 na kitu kwa vyombo vya habari, karibia milioni 3 kuvikalisha vyombo ili Tanzania isikie. Mimi sio mchungaji kwamba nina washirika, unanielewa? Sina kanisa mahali popote, unanisikia ninachosema? Ni mtumwa tu wa Kristo. Halafu ukitaka kutulia, moyo unakwambia, ukitulia ndani unasikia Mungu anakwambia nakuua. Ukitulia nakuua. Ukitaka kusema na mimi nahitaji pesa, Mungu anakwambia sio za kwako. Kwa hiyo hayo ndio maisha yetu. Yaani utaenda kama anavyotaka Mungu. Nikaenda karibu TV zote, nikaenda karibu redio zote za Dar es Salaam kusema ujumbe, alafu watu hawashtuki. Mungu akasema napiga. Mungu akaanza kupiga. Sasa nisikilize. Nikaomba Mungu nikamwambia wafunulie watu wote hizi habari. Sasa huyu mama alikuwa hajawahi kustuka, naye ni mmoja kati ya watu ambao wanapokea, mtumishi, hebu tupe utaratibu wa jinsi ya kuomba, maana tumeona ujumbe wako mtandaoni, sasa tunaombaje? Kwa kweli mambo haya yanatisha, lakini tupe maelekezo, maana unasema utatupa maelekezo. Kamwambia Mungu kaza, watokee wote. Nasema na giza. Nikaanza kuomba, Mungu, ninasema na giza la usiku, watakapolala usiku vitandani mwao, giza katokee gizani, watakaposinzia wasiote ndoto za mizimu, watoke usiku. Malaika wa Mungu watoke usiku. Roho Mtakatifu sema nao wakati wa usiku. Ninasema na upepo, upepo ukivuma usiku, ninasema na baridi ukanda wa Arusha, ninasema na joto, hali ya joto ninazungumza nayo. Yoyote mahali popote, mtu akipitiwa kwa usingizi, awe kwenye gari, awe kiti, awe ofisini, awe nyumbani, mtokee, sema naye, sema naye, wafunulie ya kwamba umekasirika na kwamba unakwenda kuadhibu. Ananipigia simu leo, amelia, nikamrekodi, nikasema nitaweka kwenye grupu, nikasahau. Kwenye magrupu mbalimbali, karibu mikoa yote kuna magrupu, mkoa wa Dar es Salaam, Kigamboni hapa, Kinondoni, Dodoma tuna grupu letu la maombi, Arusha tuna grupu la maombi, Mwanza tuna grupu la maombi, watu wako Geita, Singida, Kahama, Iringa, Njombe, Mbeya, Lindi, Mtwara, Zanzibar. Wakati niko Channel 10, shehe mmoja akanipigia simu, ile natoka tu kwenye kipindi, nimeweka namba yangu pale kwenye screen, nilikuwa live. Yule shehe akanipigia sema mimi ni shehe, niko Dar es Salaam, niko Zanzibar. Akaniambia mtumishi wa Mungu, ni juzi juzi tu mke wangu, mke wa shehe, ananiambia ameona maono ya mambo unayoyasema juu ya Zanzibar na Kigamboni. Zanzibar yote imefunikwa maji, anasema watoto walikuwa wanaelea, nyumba zote, yani hapakuonekana chochote, tulizama kabisa. Mungu akamwambia kwa sababu ya maovu yenu, mke wa shehe. Yule mama alipomwambia mume wake akasema unyamaza, huwezi kusema popote. Ukisema mambo ya maono Mungu amekutokea, tutafukuzwa Uislamu, tutaondolewa kwenye ushehe, tutatengwa. Kwa hiyo akasema sasa mtumishi, njoo basi wewe usitangaze dini, sema kwa kitaifa, nenda afanya kongamano la kitaifa, na sisi tuko tayari kulia na kuomba toba. Sasa huyu mama leo amelia alipoona bahari imenyanyuka, imepiga Dar es Salaam, amelia. Yaani alionyeshwa Mungu maono kuanzia saa 8 za usiku mpaka saa 12 anaonyeshwa maono. Alikuwa ananipigia simu, maelekezo yakoje? Kwani una maana kuomba mpaka tuambatanishe na sadaka? Sasa leo Ananiambia mimi niko tayari kuuza nyumba yangu. Nikamwambia alafu upeleke, mimi sina shida ya kuipokea sadaka yako. Muda umekwisha. Si ulisikia mara ya kwanza? Unataka kuwa kama Tomaso alivyokamuliwa na Mungu kwa yale alivyoona. Sasa Watanzania hawataki kulia, wamekuja wazima wazima, wana dini zao, wana madhehebu yao, wastaarabu, wana mambo yao. Kwa hiyo wanaigiza tu, yaani ni kama ngoja tujiigize tu kama tuko pamoja na hawa tunaomba na nini. Wewe ni hivi hivi, na Yesu anarudi, anarudi mwanaume. Nakwambia hivi, itakuwa ni mchana sijui, itakuwa ni usiku sijui, itakuwa ni aibu kwako. Utagongana pale kivukoni. Mama fulani, unabali mtoto wangu asubuhi mtoto simuone. Alafu wewe okole, mwimbaji, mchungaji au mama mchungaji, mchungaji au mama mchungaji, mwinjilisti au mke wa mwinjilisti. Unajua itakuwa ni aibu. Ukiachia mbali Mungu kuiadhibu dunia, anaiadhibu dunia kwa sababu amesema atafanya. Na maandiko yamesema siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa hiyo wewe hutaki kushtuka. Tunaposema agano, ninamaanisha Roho Mtakatifu. Tunaposema neno la Mungu, neno la Mungu liko wapi? Neno liko wapi? Ili liwe neno. Tunapokuja ibadani Jumapili ndio neno. Hao neno ni lipi? Neno ni lile agizo la Mungu la wakati huo analosema na wewe, anasema na wewe agizo lake wakati huo ndio linakuwa neno la Mungu. Likamwijia Ezekia kusema, neno la Mungu likamwijia Yeremia kusema, unaona nini? Akasema mabaya yamekusudiwa, ninaona fito kama mlozi, ninaona sufuria. Akasema umeona vema, mabaya yamekusudiwa kutoka mashariki, yamekusudiwa. Hilo ndio neno, agizo. Kwa hiyo tunaposema watu warudi kwenye neno, maana yake wawe na hofu ya Mungu wanaposikia Mungu ametangaza ole. Ile hali ya kutetemeka katika Isaya, anaposema ile Isaya sura ya 66, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia atetemekae alisikiapo neno langu. Lipi? Neno la wakati. Kutetemeka, kutetemeka kunakuja kwa sababu kuna ole iko nyuma yako. Utatetemeka tu kwa namna yote. Kutetemeka hakufundishwi. Tuna hapa na maneno ya kufundisha utaratibu wa Mungu ambao mmeusahau. Mungu anaabudiwaje? Unarudije? Hicho ndicho tunasimama nacho, watumishi wa Bwana. Hicho. Sasa ukitaka kuwa na uchungu na kilio, ona. Na mimi namwambia Mungu leo siku akuonyeshe maono ili tulingane. Hatuwezi kuwa na ziara ya namna hii. Unataka kusema mtumishi akanambia, mtumishi tunaelekea mkoa fulani kabisa. Sasa twende kule tu tukae siku mbili tatu. Turudi Kigamboni tena. Tunatakiwa twende tena Kigamboni. Kuna nini? Yaani unapiga kilomita zaidi ya 800. Unaendesha gari kilomita zaidi ya 800 na usingizi unakupepeleka, unapita unaondoka. Na mafuta unaweka full tank ya kwanza inakata, unaweka full tank ya pili inaisha. Unanielewa? Kuja kufanyaje? Kuleta habari za maombolezo. Alafu unakuta watu wanacheza. So unasikia kupasuka, kulia. Unasikia kulia. Hali ni mbaya. Sasa hivi makanisa yote watu wanatafuta pesa tu. Mabishop wanatafuta hela tu, mitume na manabii wanatafuta hela tu. Hela tu. Mtu anajisema nabii, nabii wa Bwana ili apate hela tu, ili apate heshima. Mtume uongo. Waongo tu. Wamejazana mjini hapo ili wapate hela zao, wapate mafanikio yao. Hivyo. Lakini si kwa nia ya Mungu. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zangu, nawaambia ndani yako Tunaposema agano ndani yako, neno litasema kutokea ndani yako. Hawatafundishana mjue Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Agano Jipya lina maudhui yake, linasema hivi. Agano Jipya linasema hawatafundishana aliye mkubwa hata aliye mdogo miongoni mwao, mjue Bwana. Maana yake asiyekuwa na Roho wa Kristo sio wa kwake, wasioongozwa na Roho sio wana wa Mungu. Ndani yako Roho yuko ndani. Roho anasema kitu na wewe, Roho anakuongoza, unaongozwa na Roho. Maana yake ndani yako zitoke chemichemi. Anasema watu waniaminio mito ya maji itatoka ndani yao. Haitokei mashariki wala magharibi wala Yesu. Hatuamki asubuhi tukamtazamia Yesu mlimani. Yesu atatokea huko, atatokea wapi? Yesu anatokea ndani yako, maana siku zote anasema Ufunuo ile sura ya 3:20, tazama anasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti akifungua mlango akinikaribisha, nitaingia kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo vitu vyote viko ndani yako. Ukamilifu wa Mungu unautafuta wewe uko ndani yako. Madhabahu ndani yako, agano ndani yako, neno la Mungu ndani yako. Yohana 14:23. Yuda Iskarioti akamuuliza Bwana, kwa nini? Akasema ni kwa sababu mtu akinipenda atashika amri zangu, na Baba yangu na mimi tutakuja kwake na kufanya makao ndani yake. Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo maneja alikuwa anavifunua hapa havitokei mbinguni, vinatokea ndani yako. Ndani yako ni utayari wako. Unapofungua moyo, Yesu akaingia, anakuja na ukamilifu wa agano jipya. Anakuja kuketi wapi? Yesu anaketi moyoni mwako. Moyoni mwako ni wapi? Ni kwenye ufahamu wako, madhabahu yako. Ndipo anasema kwa vile walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Maana yake kama ufahamu wako usipojua kwamba ni kiti cha Mungu, ufahamu wako ndio kiti. Kama ufahamu wako usipojua ndio madhabahu, Mungu anakosa pa kukaa, anakuacha. Akawaacha wafuate mambo yao yasiyowapasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muda wa kilio, muda wa maombolezo, ina maana wewe ndani yako usemeshwe, huku ndani wewe hujui chochote kinachoendelea. Huku ndani hujui. Hujui kwamba unapaswa ufanyeje huku ndani. Huku ndani. Wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa maombolezo, wakati wa kushangilia, ndani yako hamna nyakati. Ndani, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, ndani yako hujui kwamba tuko nyakati ambazo ni za hatari kuliko kawaida. Hujui, hujaona. Naomba tusimame. Sasa kile kipimo alichopewa fimbo kama mwanzi, alipopewa fimbo kama mwanzi, Yohana akaambiwa inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao waabuduo humo. Angalia, unapambana na nini? Fikra na mawazo ndio wanaoabudu ndani yako. Na Yesu akasema watu hawa wananiabudu bure, mioyo yao iko mbali na mimi, wakifuata maagizo ya wanadamu. Maana yake sheria za Mungu zinasema kutokea ndani yako. Wana maombi mko hapa, Mungu anasema na ninyi kutokea ndani yenu, lakini mmetweza unabii. Unabii uko ndani yako mama, umeutweza wewe, uko ndani unashuhudia. Ninyi wote ni wana wa manabii, kwa kuwa Roho anakaa ndani yenu, lakini tatizo hamsikii sababu mmemtweza. Sasa na kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 19, msimzimishe Roho, msitweze unabii. Ndani yako kuna unabii, lakini umekwama. Wamama wengi wamenipigia simu, ndani yao Mungu aliwasemesha jambo hili, lakini hawakutaka kuinuka. Wanasema sina hela za kwenda redioni. Nakwambia pesa ndio zinapeleka ujumbe redioni. Nani amekwambia pesa ndio zinakusanya watu? Oh, unajua nataka nifungue kanisa. Nilikuwa naongea kijana mmoja leo asubuhi. Mtumishi, mimi nasikia wito wa kufungua kuwa mchungaji lakini sina hela. Puuzi mkubwa. Hela, unazungumzia hela. Nani amekwambia? Yesu aliwaambia nini alipowatuma wawili wawili? Enendeni, msichukue fedha misipini mwenu. Enendeni, hamtapungukiwa na kitu.
Lakini leo tunatafuta ukamilifu kwanza. Ukimwona kama Paulina hapa, mtumishi wa Mungu, ana jengo zuri na sofa ziko pale na na wewe unakuja, oh, mnaomba nijiunganishe na huduma yako mama, ili akufadhili. Unakuja kumloga tu, akufadhili. Yesu, mnafanya kazi gani? Ndio makanisa hayo kweli, watumishi wa Mungu, wachungaji mko hapa kweli, Kia Manyara wapi, Zanzibar, Singida, si wapi huko Arusha, ndio hivyo kweli. Oh, askofu, naomba unifadhili, unajua nataka ninunue vyombo na mimi pale kanisani niweka speaker. Ndio hivyo, tumebakiza hayo mambo, tumebakiza hivyo ili tujaze washirika kanisani. Halafu wakishakuwa wengi utawapeleka wapi? Wauzie chumvi na mafuta au hiyo biashara business? Unataka nini? Itafuteni nia ya Bwana, tafuta nia ya Kristo. Inasemaje ndani yako nia ya Bwana? Mungu anasema alione kanisa lake, na nimepewa huduma ya uamsho na matengenezo, kuliamsha kanisa la Mungu na kulitengeneza upya. Zaburi ya 11 mstari wa 3 inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Majibu pale kwenye mstari hayapo. Majibu yako ndani yako, nitabomoa misingi yote, nitabomoa, nitasimama mahali palipoharibika. Ezekieli 22, katafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka na kulitengeneza boma. Boma limeachana na msingi. Jiwe kuu ni Yesu, msingi mitume na manabii. Sisi ni mawe ya thamani tunayojengwa kama kuta. Sasa boma limeachana na msingi kama mawe ya thamani. Tumwendee yeye Yesu Kristo. Kila mtu anayepiga kamba awe ahakikishe ana kabilo au bridge, mnaita bridge, wajenzi wanajua kabilo iko wapi, kipimo. Lazima upime kabilo yako kutokea kwenye jiwe la pembeni. Je, haya ndiyo mapenzi ya Mungu? Jiwe la pembeni ndio hili hapa. Ninavuta kamba yangu naileta mpaka hapa. Ninamwambia yule kibarua, kakae kule wewe msaidizi wangu, weka vizuri, seti hilo jiwe sawa sawa. Vuta hiyo kamba, pandisha kidogo, weka kwenye ncha, lete pima maji. Unaleta pima maji, unahakiki inasomaje? Oh, imelala kidogo, nyanyua, weka kijiwe kidogo ili kae sawa sawa. Unalinganisha kwenye jiwe, setting ni Yesu mwenyewe. Leo watu wameacha msingi, wanasema Yesu ni mgumu, wameondoa, wanasema sisi tutaseti vyovyote. Unajua kuseti ni kazi ngumu. Mimi ni injinia wa majengo, unajua kuseti majengo. Kwa hiyo hawataki. Kuna zile diagonal, unapima pembe nne, uwiano wa pembe na pembe, ili fundi atakakuja kupaua asipate shida kama liko sawa sawa. Leo mtu anaenda tu eti kisa yeye ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, anaenda tu. Waombaji wanaenda tu, hata hawajui wafanye nini. Waombaji wameacha lindo lao, wanakwenda hawajui kuuliza mapenzi ya Mungu kwanza. Mapenzi ya Mungu kwanza yakoje? Maana Yesu alipokuwa duniani ni mwana wa Mungu, lakini anasema sifanyi neno lolote isipokuwa nimesikia kwa Baba. Leo watu wanafanya mambo yao wenyewe, wamesikia kwa Baba, wanafanya lolote, hawataki kusikiza sauti zao, kusikizisha sauti zao juu kwa Bwana. Halafu unasema sisi ni kanisa. Kanisa gani? Limepotekwa, limepotoka, tumeacha njia. Lazima tutengeneze upya. Kanisa litarudi kwenye njia kuu, njia ya Bwana. Tujapokuwa wajinga hatutapotea. Hatutapotea. Leo tumekuwa wenye hekima, tunatafuta utaratibu. Na waambieni hivi, hekima ya wanadamu haitatusaidia. Hekima ya kibinadamu haitatusaidia. Lazima mabinti mjae roho, vijana mnene kwa lugha mjae roho, wamama mjae roho, wababa mjae roho. Tunene kwa lugha, alafu wengine wanatabiri, wengine wanapambanua, wengine wanasema rekesaka roko, wengine wanasema oh, Bwana asema kanisa langu usiogope. Leo wote tukinena kwa lugha, lugha ni ile ile, shandaraba shakaraka saka, wote ni ile shandaraba, wote tunanena lugha hiyo hiyo. Maana yake ni hakuna roho. Maana yake ukijaa roho, kila mtu atakuwa na lugha yake, kwa sababu lugha maana yake ni kwamba lazima iwe na maana. Maana iko wapi? Maana yake roho hayupo. Libiko for land God. Nani anajua kwamba Bwana anataka nini ndani yake? Hujui kwamba wewe ndio Mungu amekuweka nyakati hizi?
Hujui kwamba ni wewe. Wewe unapotazamia ukombozi, oh, Mungu atamuinua nabii fulani. Kumbe ameinuka kwa biashara zake ili akuuzie mafuta na chumvi. Mnamtegemea, mnajisomba wote kule. Kumbe Mungu amekuweka wewe uwe kama jicho, uwe kama taa, umlike. Waambie tulieni, Yesu anatulia hapa, anakuja. Na tutamngoja Bwana tukiwa wenyekevu wa moyo. Leo wana maombi ni wakali. Unajua kwa nini wakali? Kwa sababu wanakopeshana hela. Wameanzisha vyama vya upatu. Vile vinasema sijui mfuko wa Mama Mkapa, sijui mama nani. Vikoba. Kanisani watu wamekuwa wakali maana sababu ya vikoba. Roho ya mnyama inatenda kazi. Unajua ile namba 666 inafanya kazi kwa siri kupitia uchumi. Kwa hiyo ina operate ndani. Hali ngumu ya kiuchumi, hali ya kifedha. Ukiambiwa kutoa sadaka wanasema hali ngumu, mnyama, roho ya mnyama. Biblia inasema usitegemee akili zako mwenyewe. Hata maandiko yamepotea ndani, hakuna mtu anayesikia kitu ndani. Bali mtumaini Bwana katika njia zako, mkiri yeye. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii haki. Kilifuata neno lako. Neno la Mungu limeachwa, alafu mtu unategemea utii ndani ya vijana. Hakuna. Kwa hiyo ni zigizaga. Kanisa liko zigizaga. Kwa hiyo Mungu anapoona namna ile, anaona walinzi hawapo. Yanakuja mazungu, yanagawa pesa, yanagawa pesa. Wana maombi wapo tu. Yanaonga vijana wanakuwa ushoga. Yaani tupo tu, tupo tu, tupo tu. Simame kitu kwa zamu yake. Tuzuie mabaya. Hata kama ni siku za mwisho lazima zije kwetu. Mungu anaweza kaifanya Tanzania kuwa nchi ya makimbilio. Kama alivyoapa ni nchi ya agano. Ukisoma ile Ezekiel 30, Tanzania imetajwa lakini sio kwa jina la Tanzania. Kasoma Biblia. Na wana wa nchi ya agano. Israeli ni nchi ya ahadi. Alafu unakuta leo kuna walokole wapagani. Na washangaa. Unajua upagani ni huu. Yesu alipokufa msalabani akasema imekwisha. Maana yake wa mashariki, wa magharibi nimewafanya wamoja, kusini na kaskazini. Alafu ile Warumi 9 inasema hamjui ya kuwa si wote walio wana wa Ibrahimu ni watoto wa ahadi. Sio wote walio Wayahudi ni wana wa Ibrahimu, bali watoto wa ahadi. Hawajui. Kwa hiyo unakuta anasema, oh, unajua sisi tunaibariki Israeli. Israeli ni wewe. Wewe ndio Israeli. Kwa sababu sio Waisraeli wanaovuta bangi walioko kule ni wanaopigana Wayahudi na Palestina ndio Waisraeli. Waisraeli si kwa jinsi ya watoto wa Ibrahimu, bali ni Zakayo. Zakayo alipoona Yesu ameingia ndani nyumbani mwake, Yesu akasema kwa kuwa huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Aliposema nusu ya mali yangu nawapa maskini. Yule tajiri aliyekuwa kijana tajiri, aliyekuwa ana hela nyingi, ana mali nyingi, Yesu akamwambia kauze vyote ulivyo navyo kisha njoo nifuate. Japokuwa ni Myahudi, anashika sheria, amri 10 za Mungu, lakini alikataa. Yesu akasemaje? Yesu akatazama kote kote akasema jinsi ilivyo vigumu mwenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa mbinguni. Petro na wenzake wakasema, tazama sisi tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Akasema Petro, wewe hujaacha chochote. Mwezi ujao mimi nitaenda msalabani, alafu wewe utarudia kokoro lako na mitego. Kwani hakurudia? Hakurudia. Kwani Petro hakurudia nyavu zake? Alirudia. Hasa aliacha vyote. Kwa hiyo nataka tu nikuonyeshe pointi chache chache. Wewe ni Mwisraeli kwa jinsi ya roho. Tambua haki zako. Mungu anasema hawa watu hata lini watanielewa? Hata lini? Hata lini watanielewa? Acha waende katika upotofu wao, acha waende. Nendeni tu. Lakini Bwana anaporudi namna hii, anaturudisha tujue kusudi lake ndani yetu. Mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Sasa unakuwa mkamilifu wewe na mimi na yule na yule, tunaungana, linakuwa kanisa. Sasa tunaposema tunarudi kwenye agano, rudi ndani yako. Sema narudi ndani yangu. Usiku wa leo narudi ndani yangu. Bwana Yesu, ninatubu.
Naomba unisamehe, nimetanga mbali, nimetafuta wokovu kwingine, kumbe wokovu uko ndani yangu. Sanduku la agano ni Roho Mtakatifu, neno lako ni agizo lako, madhabahu yako ni moyo wangu, madhabahu yako ni moyo wangu, hekalu lako ni mwili wangu. Kama mtu akiharibu hekalu, Mungu atamharibu mtu huyo. E Bwana, nisamehe, maana nimeliharibu hekalu, nimeharibu madhabahu, nimezunguka huku na kule nikitafuta ukamilifu, kumbe umeweka ndani yangu. Sawa, Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29, maandiko yanasema Mungu amenifanya mkamilifu, lakini tumebuni mavumbuzi mengi. Kuanzia leo ninaondoa mavumbuzi, ninaondoa mavumbuzi, ninarudi msalabani, ninarudi msalabani, ninarudi msalabani. Bwana Yesu, na utazama msalaba, sitawatazama wanadamu, maana tegemea mwanadamu amelaaniwa. Ninakutegemea wewe, ninakutazama wewe, unitengeneze upya, nitengeneze upya ndani yangu, utu wangu wa ndani, tengeneza upya, tengeneza upya, tengeneza Bwana, tengeneza Bwana.
Tengeneza mtu wangu, tengeneza.
Mimi ni chombo chako, mimi ni chombo chako cha kufaa sana, lakini nimejidharau, nimejidharau muda mrefu, lakini leo sitajidharau tena. Mimi ni chombo chako cha kufaa sana, cha kusimama kwa ajili ya Tanzania. Mimi ni upanga wa kuzuia mabaya juu ya taifa. Mimi ni upanga wa kuzuia mauti juu ya kanisa. Mimi ni upanga, mimi ni moto. Bwana, mimi ni moto. Umenifanya kuwa miali ya moto ili kuteketeza na kubomoa na kuharibu kazi zote za yule mwovu na utendaji wote kupitia fikra na mawazo. Adui mkubwa sio shetani, ni fikra na mawazo ndani yangu. Kuanzia leo, sikia we fikra, sikia we mawazo, hautanidanganya tena, hautanidanganya. Sikia we fikra, tazama juu. Sikia we mawazo, na kutazamisha juu Kristo aliko. Maana Bwana amesema, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Wewe fikra, fikiri juu. Wewe mawazo, nenda kwa Bwana, kaketi na Mungu kwa jina la Yesu. Sikiliza nia ya Mungu na makusudi yake. Tunawaza nini juu ya Bwana? Ninawaza nini juu ya Bwana? Sema, ninawaza nini juu ya Bwana? Ninawaza nini? Mungu anatafuta mawazo yako. Mungu anatafuta mawazo yako. Unawaza nini juu ya Bwana? Bwana anawazia Tanzania, anaiwazia mema Tanzania. Na wewe lazima ujue uiwazie mema nchi yako. Itakie mema Tanzania, itakie mema nchi yako, itakie mema, itakie mema kanisa la Mungu. Wewe ndio kanisa, jirani yako ni kanisa, na mimi na wewe ni kanisa. Tusimame kulitakia mema kwenye agano, kuongozwa na Roho. Kanisa la Mungu leo limeondoka kwa Roho Mtakatifu, limetegemea fikra zake na akili zake. Turudi kwa Roho wa Bwana, turudi kumtegemea Roho Mtakatifu, tuulize mapenzi ya Roho Mtakatifu kwanza. Tumishi Malendeja, naomba uje hapa tafadhali. Kama Bwana alisema makafara yao yatakubaliwa juu ya madhabahu zangu, maana yake utakubaliwa wewe ndani.
Ni mbovu.
Kaini alikataliwa yeye na sadaka yake.
Mna moja tu, mna maiki moja tu.
Unajua Mungu kabla hajamkataa mtu anaikataa sadaka. Kabla mtu Mungu hajaikataa sadaka, anamkataa mtu. Kaini alianza kukataliwa yeye kabla hajaitoa sadaka. Kwa nini? Maandalizi ya moyo, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu latoka kwa Bwana. Kwa hiyo kabla sisi hatujawa walinzi kuilinda nchi, lazima twende kwenye mazoezi. Haiwezekani rais ateue makomando mipakani, maaskari usalama wa taifa, halafu hawana mafunzo.
Hatuwezi kuilinda Tanzania na kanisa la Mungu loko Tanzania. Nchi imevamiwa na manabii wa uongo, imevamiwa na mitume wa uongo, nchi imekuwa vurugu, makanisa la Mungu halieleweki. Watu wanaumizwa mioyo yao, hawana pa kwenda, hawajui waende wapi, wanazunguka tu pale pale. Kwa sababu gani? Sisi kwanza, kabla sisi hatujaanza kuliombea taifa, sisi kwanza tumesimama, tumetengeneza na Mungu. Sisi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwanza. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, kabla hatujaomba juu ya taifa, Mungu alisamehe taifa. Mungu anisamehe mimi. Mimi kama Tengwa, Mungu anisamehe kwanza. Na wewe kama George, Mungu akusamehe. Na wewe kama Eliza, Mungu akusamehe. Wewe kama Ruthi, Mungu akusamehe kwanza. Tukishatoa boriti iliyo kwenye macho yetu, ndipo tuwe na uwezo wa kutoa kibanzi kilicho kwa jirani. Tunyoshe mikono yetu juu. Kuna wimbo mmoja unasema nimetembelea mbali. Mtu mmoja anayejua kuimba huo wimbo, beti moja na chorus au beti mbili, aje atuongoze. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Anayejua kutuongoza kwa wimbo huo anaweza akawimba bila kufikiri fikiri, atuongoze tu wimbe.
Mbali toka mbali, sasa unikaribishe sasa naru kutoka mbali.
Shetani amemwaga roho mbaya, shetani amemwaga roho za majini, yamekuja duniani, yameingia wanaume, wamepata tamaa ya kuwabaka watoto wetu.
Rasa, Riki, Riki, Ribo, Rabos, Riki, Ribo, Ribo, Riko.
Unajua,
Yes.
omboleza ukijua ya kwamba shetani amevamia Tanzania, shetani amevamia dunia, amevamia Afrika, shetani amevamia kanisa la Mungu, amevamia watu. Roho ya ushoga imevamia, roho ya usagaji imevamia, imevamia watoto wetu. Watakuwa wageni wa nani? Watoto wetu tutawaweka wapi? Vijana wetu tutawaweka wapi? Mabinti zetu tutawaweka wapi? Hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya. Omboleza tu, omboleza tu, hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya. Taifa linaangamia, taifa linaangamia, vijana wanaangamia. Omboleza, lia, omboleza, Baba tusamee, omboleza, Baba tusamee, omboleza tu, omboleza tu, omboleza tu, omboleza tu. Taifa linaangamia, vijana wamepoteza mwelekeo, mabinti wamepoteza mwelekeo. Oh, tumepotea, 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 tumepotea. Omboleza, omboleza tu, omboleza tu. Tugalegale, heri tugalegale, heri tulie, heri tulie, heri tulie. Tuombe rehema kwa ajili yetu na watoto wetu na familia zetu na wake zetu na waume zenu. Tuombe rehema tu, tuombe rehema tu, tuombe rehema tu. Watoto wetu wa kiume, watoto wetu wa kike, tuombe rehema juu ya taifa, tuombe rehema tu, tuombe rehema tu. Taifa limevamiwa, taifa limevamiwa na roho za ushoga, taifa limevamiwa na roho za usagaji, taifa limevamiwa na roho za uovu, taifa limevamiwa na majini na mapepo. Majini yamevamia. Unaona ni watu, kumbe ni majini. Unaona ni watu, unaona wanaume, kumbe ni majini. Majini Subiani, majini Makata. Unaona wanaume, kumbe ni majini. Unaona wanawake, kumbe ni majini Maimuna.
Wababa wameacha malingo, vijana wameacha malingo, mabinti wameacha lingo, wazee wameacha lingo.
Unaona wanawake, unaona mabinti, kumbe ni majini. Majini, maajenti, ni maajenti tu, ni maajenti. Shetani amejichanganya na wana wa Mungu.
Mungu, tunaenda mbali, tunaenda mbali, tunaenda mbali.
Shetani amejihudhurisha kwenye ibada ya wana wa Mungu.
Adui ameingia, adui ameingia.
Shetani amejihudhurisha kwenye ibada ya wana wa Mungu. Shetani amejihudhurisha na yeye ameleta jeshi lake. Shetani ameleta jeshi lake kutoka kuzimu, wakifanya ni wanadamu, kumbe ni majini. Majini Subiani, majini Kata, kumbe ni majini Kisimba. Yamevamia, yamejifanya kuwa ni watu, yamejifanya kuwa ni watu, yanabaka watoto wetu, yanabaka watoto wetu, watoto wa kiume wadogo wanalawitiwa, tunawapeleka mashuleni. Watoto wa kiume wanalawitiwa, tunawapeleka boarding, wanalawitiwa na walimu wao. Oh, tuombe, tulie, tulie tu, tulie tu. Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe. Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tuokoe. Wale mitume wakina Petro walipoona upepo walipiga kelele, Bwana mkubwa tuokoe. Piga kelele tu, muite Bwana Yesu ni bosi, muite Bwana, Bwana wa majeshi ni jina lako Bwana, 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 Bwana tusamehe, Bwana tusamehe. Tumeuzwa sisi na watoto wetu, tumeuzwa sisi na binti zetu, tumeuzwa sisi na wake zetu. Baba, tumeuzwa, tumeuzwa. Yesu ulitununua kwa damu yako, lakini tumeuzwa tena, tumeuzwa tena. Omba rehema, omba, omboleza, omba, omboleza. Yesu amelinunua kanisa kwa damu yake, lakini leo limeuzwa tena chini ya utumwa. Wachungaji wameuzwa, maaskofu wameuzwa, mitume na manabii wameuzwa, wameuzwa na namba 66 666 imewanunua, wamenunuliwa. Leo wamekuwa ni watumwa wa pesa, wamekuwa ni watumwa wa pesa. Watumishi mbalimbali wametupotosha, tumekuwa watumwa wa pesa. Omba rehema, omba tu, omba tu. Yuko hapa Yesu, yuko hapa, anasikia, anasikia.
Tumeliacha lingo, limevamiwa, lingo
Yuko hapa Bwana, anasikia maombi ya watu waombao mahali hapa, anasikia tu, anasikia tu.
limevamiwa, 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 limevamiwa,
Kemo indarabon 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 boresa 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 yekeke indarabo rakasaka.
Katika katika jina Yesu, katika jina Yesu. Roho, tunarudi, tunarudi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tupokee tena, tukubali tena, tukubali tena, tukubali tena, tukubali tena, tukubali tena, tukubali tena.
Sitanyamaza, sitanyamaza. Bwana anasema sitanyamaza mpaka nikamilishe wakati wangu wa unabii. Bwana anasema sitanyamaza, na wewe usinyamaze. Bwana anasema usinyamaze, usinyamaze. Kilio chako kitasikiwa mbinguni. Mbinguni wameshusha kikombe, wameshusha birika. Oh, ninaona chombo kikubwa kimetegeshwa duniani ili tulie tujaze machozi, ili tulie tukijaze machozi. Mbinguni wanataka kilio, wanataka machozi yetu yaende kwenye kikombe, wanataka machozi ya kanisa, wanataka machozi yako mama, wanataka machozi yangu, wanataka kilio changu. Baba tusamehe, tumekutenda dhambi, tumejiuza Bwana, tusamehe Bwana, tuhurumie Baba. Wewe ni baba yetu, wewe ni baba yetu, wewe ni baba yetu. Samehe Tanzania, samehe mikoa yote, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Hatutanyamaza mpaka uisamehe Tanzania, uyasamehe, usamehe madhehebu yaliyoko Tanzania, usamehe viongozi mbalimbali wa dini na serikali. Samehe tu Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Maovu yanatendeka usiku na mchana, mengine tuyaone, wewe Mungu unayaona. Baba samehe, yanatendwa gizani, Baba tusamehe, yanatendwa vichochoroni, Baba tusamehe, yanatendwa sehemu za gizani, Baba tusamehe, tusamehe tu, tusamehe tu, tusamehe tu. Usituangamize, usituangamize pamoja na dunia, usituangamize pamoja na dunia. Zuia ghadhabu yako, E Bwana, zuia ghadhabu yako, zuia ghadhabu yako, zuia ghadhabu yako. Usituangamize pamoja na dunia, usituangamize pamoja na dunia. Dunia inapita na mambo yake, tunaondoka ndani ya dunia. Sisi ni wageni, sisi ni wageni hapa duniani, sisi ni wageni hapa duniani.
Itikisa
Tunaondoka, tunakwenda juu. Nyumbani kwetu ni mbinguni, nyumbani kwetu ni mbinguni, ni mbinguni.
misingi yake, misingi yake, misingi yake, misingi yake, misingi yake,
Waambie watu nyumbani kwetu ni mbinguni.
misingi yake.
Iambie Tanzania nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Kigamboni nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Kinondoni nyumbani kwetu ni mbinguni.
Ripo, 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 risiki, rikata, riboto, rikabo, risa, rika, riki, riko, risabo, rika, ro.
Waambie watu wa Ilala nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Mbagala nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Ubungo nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Pwani nyumbani kwetu ni mbinguni.
Yes, yes, yes.
Waambie watu wa Mbeya nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Lindi nyumbani kwetu ni mbinguni kwa Baba. Waambie watu wa Mtwara nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Ruvuma nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Dodoma nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Morogoro nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Singida nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Shinyanga nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Katavi nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Geita nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Kahama nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Ukerewe nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Kagera, Kagera nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Mwanza, Mwanza nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Mara, Mara nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watu wa Bunda, Bunda nyumbani kwetu ni mbinguni kwa Baba, ni mbinguni kwa Baba. Iambie Serengeti nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Serengeti nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Manyara nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Babati nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Kilimanjaro nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Arusha nyumbani kwetu ni mbinguni. Dunia inapita na mambo yake. Moyo wangu usiende katikati ya dunia. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Zanzibar nyumbani kwetu ni mbinguni. Iambie Zanzibar nyumbani kwetu ni mbinguni.
Nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie wa baba, msichoke, kaza mwendo, nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie wa mama, mama usichoke, nyumbani kwetu ni mbinguni. Usipige goti kwa mnyama, usipige goti kwa yule mnyama 666, usipige goti kwenye fedha. Fedha ni ya mnyama, lakini Bwana anataka fedha teule. Fedha teule ni ya Bwana, lakini mnyama amesimamisha fedha isiyo teule. Waambie wa mama, nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie watoto, nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie mabinti wasiangalie dunia, wasishikwe na tamaa, wasiingie kwenye usagaji. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Waambie vijana wanaojiuza kwa mashoga wasijiuze tena. Mwambie Bwana, nyumbani kwetu ni mbinguni. Niambie taifa la Tanzania, nyumbani kwetu ni mbinguni. Niambie Afrika ya Afrika, nyumbani kwetu ni mbinguni kwa Baba, ni mbinguni kwa Baba. Iambie Ulaya, iambie Ulaya, iambie Asia, iambie bara Hindi, iambie bara Hindi, iambie bara Asia, iambie tu bara la Amerika, bara la Ulaya, kusini, mashariki, iambie nyumbani kwetu ni mbinguni. Dunia inapita, dunia inapita. Waambie wachungaji, waambie wachungaji, nyumbani kwetu ni mbinguni. Wasitumainie fedha, wasiwatumainie washirika, wasiwategemee wa vyanzo vya vipato vyao. Waambie nyumbani kwetu ni mbinguni. Dunia tutaiacha. Unajua shetani yule joka ibilisi wa zamani alikwenda pale mlimani alipokuwa Yesu amefunga nyikani siku 40. Yule joka alikwenda shetani akamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa vyote. Leo wachungaji wamesujudu, maaskofu wamesujudu, mitume wamesujudu, manabii wamesujudu, walimu wa uongo wamesujudu. Yesu hakusujudu, Yesu hakusujudu. Alisema, ondoka kwangu shetani, ondoka kwangu shetani. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake, umwabudu yeye peke yake. Rekekekesika rindarababasaka rindarababasaka. Baba, nalileta kanisa, nalileta kanisa ulilolifia msalabani, damu ikamwagika. Nalileta kanisa lako ulilolinunua, ulibakizwa uchi, ulipigwa, uligharamiwa, ulidharauliwa, ulitemewa mate, ulivuliwa nguo. Yesu, ulivuliwa nguo, ulivuliwa nguo, ulibaki uchi, ulibaki uchi kwa ajili ya wamama hawa. Yesu, ulibaki uchi kwa ajili ya vijana hawa. Yesu, ulibaki uchi kwa ajili ya wana maombi hawa. Ukawaambia, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Pale msalabani walikulilia, pale msalabani walikulilia, lakini wewe ulikwenda ili uwe sababu ya wokovu, tupate wokovu, kisha tuwe na utele, tupate uzima wa milele, tuwe na utele. Lakini sisi tukalia, tukalia kivingine, tukalia juu ya magonjwa, tukalia, lakini ukasema kama Musa alivyomtazama, alivyomsimamisha ile nyoka pale jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kusimamishwa, kuinuliwa. Kila mtazamaye atapona, kila mtazamaye ataokoka, kila mtazamaye atafufuliwa, kila mtazamaye ataponywa. Utaponywa. Lia, lia kwa ajili yako na familia yako, kwa ajili yako na watoto wako na mume wako na kanisa lako. Lia, omba toba, omba toba, omba rehema. Mungu yuko, Bwana yupo kwa ajili yetu. Namuona mwanaume Yesu yuko hapa, yuko hapa.
Waliliacha neno, shetani ameliharibu, shetani amelipia.
Geukeni mumuone huyu hapa Yesu.
Ripo rekebasa.
Jamani, geukeni mumuone huyu hapa mwanaume, huyu hapa namuona, huyu hapa namuona, huyu hapa namuona, namuona Yesu, namuona Yesu ameweka mguu wake wa kulia kwenye nchi kavu, ameweka mguu wa kushoto baharini, kwenye bahari ya Hindi amezuia.
Yes! Yes,
Anasema kama mkiendelea kulia, kama mkiendelea kuomba, ninamuona huyu hapa.
Tunasujudu, tunakuinamia, tunasujudu, tunasujudu, tunakuinamia, tunasujudu, tunakuinamia. Naona nguvu zake, naona mamlaka yake, naona uwezo wake. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Bwana, warudishe kwenye lindo. Tunarudi tena Bwana, lindo tumeliacha wazi, lindo limevamiwa, shetani ameliharibu. Tunarudi tena kwa sababu tulikuwa mbali. Nchi inataka kupigwa, wamama wameacha lindo, wababa wameacha lindo, wachungaji wameacha lindo, manabii wameacha lindo, mabinti wameacha lindo, vijana wameacha lindo. Rabasekerebo, Roho Mtakatifu, turejeshe tena kwenye hilo lindo, ili Bwana tukawe walinzi, tukawe walinzi, tukawe walinzi. Mabinti warejeshe tena kwenye hilo lindo, wamama warudishe tena kwenye hilo lindo, wababa warudishe tena kwenye hilo lindo, vijana warudishe tena kwenye hilo lindo, wazee warudishe kwenye hilo lindo, wachungaji warudishe kwenye hilo lindo Bwana, wainjilisti warudishe kwenye hilo lindo, wana maombi warejeshe kwenye hilo lindo. Rabas. Bwana, Bwana, nchi inaomboleza, nchi inaomboleza, mbinguni wanauliza Tanzania kumekuwaje? Tanzania iliacha lindo, Tanzania mbingu zinauliza wamama wako wapi? Wale waliao, mabinti wako wapi? Wabubujikao machozi, wababa wako wapi? Waombolezao, wana wako mahali hapa wanaomboleza, wanagaragara, mikono yao wameweka kichwani, wakisema kwamba wewe ni Bwana wa majeshi. Ni haki wametetemeka, wamejua ya kwamba wewe Bwana hutani. Sasa wanarudi tena, wanarudi e Bwana, walikuwa mbali na uso wako, mawazo yao yalikuwa mbali, yanarejeshwa tena. Fikira zao zilikuwa mbali, zinarudi tena. Mioyo yao ilikuwa mbali na wewe Yesu, inarudi tena, ikalipokea neno na sanduku la agano ambaye ni Roho Mtakatifu ajaye ndani yao, waende kama miali ya moto wakiipigia kelele kwa ajili ya kanisa. Riko riko ripo jisika. Bwana, watoto wetu wamekosa pa kwenda, wamekosa pa kukimbilia, hapa hapa penye kusemea, maana kila mahali pamejaa uharibifu, kila mahali pamejaa uharibifu, kila mahali pamejaa uovu. Ee Mungu, tunaomba, tunaomba, tunaomba rehema zako, rehema zako zikapate kupita, zikapate kupita, zikapate kupita juu ya wanawake hawa, juu ya vijana hawa waliolala mahali hapa, wamekubali kushuka Bwana, wamekubali kuomboleza Yesu. Wanasema watazame tena, wakumbuke tena, wanasema wako tayari kuwa walinzi, wamekubali kuwa walinzi kwa ajili ya kanisa lako, wamekubali kuwa walinzi kwa ajili ya nchi yao, wamekubali kuwa walinzi kwa ajili ya viongozi, wamekubali kuwa walinzi kwa ajili ya mataifa mengine. Bwana, tumepoteza mvuto, tumepoteza mvuto, tumepoteza ule uvumba wa manukato, ule upako Wasusa umepotea, ile nguvu ya Roho imenyamaza ndani yao, ule utukufu wako umeondoka Bwana, ukarejee tena watu wako e Bwana. Mawe ya patakatifu yametupwa kila mwanzo wa njia. Rabos Rebo Yesu Radi Yesu Bwana, tuko mbele zako Yesu, tunaomboleza machozi yetu e Bwana, yamebubujika, yanabubujika, yanabubujika Bwana, yanabubujika. Tusaidie, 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 tusaidie Bwana, ile roho, ile roho, ile roho ya neema na kuomba imwage tena juu ya kizazi hiki, juu ya kanisa lako, juu ya wamama hawa, juu ya wanamambi hawa, juu ya wababa hawa. Hiyo roho ikamwagike juu yao, hiyo roho wakatoke kama miali ya moto, wakatoke kama miali ya moto, wasiogopa, wana ujasiri kama dubu, wana ujasiri kama simba, wakisimama kwa ajili ya jina lako, wakisimama kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya agano lako pamoja na Tanzania. Na warejesha wakaingia Bwana, wakubaliwe wanaposimama kwenye agano lako, liwakubali hilo agano. Wanaposimama Bwana, wakaisikia sauti kutoka ndani ya sanduku, kutoka ndani ya sanduku, wakasikilizwe na wakapewa majawabu, wakasikilizwe Bwana, wakasikilizwe kwenye hiyo madhabahu, wakasikilizwe na neno lako walipokee. Rabasike. Mungu, Mungu uliye hai, Yesu, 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 ukinyamaza, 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 hilo agano uliloagana na watu hawa, hilo agano uliloagana na wamama hawa, hilo agano wanajua, unalijua ni agano gani umeagana nao, lakini umenyamaza ndani yao kwa sababu hawakusikia tena. Sasa wamesikia, sasa wamesikia. Ee Bwana, mioyo yao, mioyo yao irejee tena kwenye madhabahu yao, kwenye madhabahu yako, mioyo yao ikarejee tena kwenye agano lako, mioyo yao ikarejee tena. Hizo fikra ziunganike na agano lako, hayo mawazo yao yaunganike na agano lako, hiyo mioyo yao iunganike na agano lako, katika jina la Yesu Kristo. Rabosi rikosa ripo rikisekabo rabasika ribaseke risekabo rasekebo. Sikia kanisa, Bwana wa majeshi anasema rudi kwenye lindo lako, rudi kwenye lindo lako. Lindo lako liko wazi, lindo lako liko wazi. Amekusikia. Rudi kwenye lindo lako, rudi kwenye lindo lako, rudi kwenye lindo lako, rudi kwenye lindo. Nchi imevamiwa, boriti limeonekana, mahali palipobomoka hayupo tena atengenezaye.
Oh. Bwana. Raboseke, raboseke, rabose, rabose. Kilio chetu Bwana kikufikie, kilio chetu Bwana kikufikie. Tunajua hasira yako imepanda, hasira yako imepanda. Kilio chako e Bwana katikati ya ghadhabu, kumbuka kilio hiki e Bwana, katikati ya hasira yako, kumbuka machozi haya yanayodondoka miguuni pako Mungu. Haya machozi yanadondoka katika miguu yako iliyopigiliwa misumari. Fariji wa majira haya watakuwepo mahali hapa wakiomboleza, wakihitaji nafasi nyingine, wanaomba nafasi nyingine. Bwana, wakubaliwe. Tunakusihi Yesu, wapate kukubaliwa tena, wapate kukubaliwa tena, wapate kukubaliwa tena. Bwana Yesu. Mungu, tumekuwa kama mwana mpotevu Bwana. Sasa tumezingatia kurudi. Tupokelewe na mikono yako Yesu. Tupokelewe na mikono yako Yesu. Mikono yako Bwana. Mikono yako Bwana. Mikono yako Bwana. Mikono yako Yesu iwapokee watu hawa. Mikono yako Yesu isiwakatae. Mikono yako Yesu iwakubali. Mikono yako Yesu iwagange tena. Mikono yako Yesu iwasafishe. Mikono yako Yesu Bwana kawatoe kwenye shimo, mahali ambapo shetani aliwakandamizia akajua hawatatoka. Leo wametoka, leo wanatoka, leo wanatoka, kwa sababu Bwana umewakubali, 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 umewakubali katika jina la Yesu.